Nipo Kigoma, niko maeneo ya Urusi. Nafikiri Masudi yenyu utanielewa vizuri sana. Niko maeneo ya Urusi, ule ni barabara ya Lumumba na nyuma yangu ni barabara ya mtaa wa Simu. Sawa eh? Hizi pikipiki unavyoziona zimekaa hapa, yani sio kama kuna msiba. Pikipiki hizo hakuna msiba, bali Azam TV burudani kwa wote. Yani hakuna kupakia abiria, hakuna kufanya chochote. Yani Azam TV ndo wamezipaki hizi pikipiki hapa, sio kwa kushikiwa bunduki au kwa kulazimishwa, hapana, lazima upaki. Kwa hiyo kwa sasa haya maeneo ya Urusi, ukiwa na kisafari chako, safari hakuna, maana yake mpaka mechi iishe. Wa kutukaribia hata theruthi hayupo. Lakini hapa kuna pikipiki moja hapa Kigoma bwana. Hii pikipiki ilivyochafuliwa, maswali yangu najiuliza, mwenye pikipiki huyu mashujaa na mmiliki wa pikipiki hii inakuwaje? Eh bana, hapa nje nimemkuta ustazi kwenye kibanda umiza. Nimekwambia Azam TV wamesimamisha ajira zote hizi, watu wote wako ndani wanaangalia mpira, watu wengi sana Kigoma hii, au sio bwana? Bana ustazi, mbona wewe uko nje?
Mimi nipo nje kwa sababu pamejaa na hakuna nafasi. Maanake watu wote wameshajaa humu na huku wana wameweka TV pamejaa, nafasi hakuna. Yaani na sio ukumbi huu, hata hapa nyuma ukumbi umejaa, kule chini nimetoka umejaa, kwa hiyo nimebaki nimetulia.
Azam TV unaizungumziaje kwa burudani wanavyotoa? Kumbuka hapa tuko Kigoma, sio eh? Azam TV iko Dar es Salaam, lakini kila mtu anapata huduma.
Naam.
Hebu izungumzie Azam TV kidogo.
Azam TV.
Yaani tufanye Azam TV haipo.
Yaani bila Azam TV hakuna mpira wa Tanzania wala kwa sababu unaona kama mimi mwenyewe hivi. Zamani nilikuwa napenda sana kuangalia mpira nje, kwa mpenzi wa Manchester sana. Uniambie kitu mpaka wakati mwingine nikiwa na sana iombea dua. Lakini toka imekuja Azam wameanza kupromo ligi ya Tanzania, nikajikuta nimekuwa mshabiki wa Simba mpaka sasa hivi usiniambie habari za Manchester. Kwa hiyo Azam TV imekuwa ni lidude likubwa. Hawa wote unaona hawa huko nyuma hawakuwa washabiki wa mpira. Wamekuwa washabiki wa mpira baada ya Azam TV. Huku tuna kauli mbili tunasema, kuna washabiki wa mpira wa Simba na Yanga wa zamani na kuna washabiki wa mpira baada ya Azam TV.
Azam TV.
Yaani ipokuja Azam TV kule kuonyesha, ukienda Kibirizi, ukienda Gungu, sasa hakuna shughuli zinafanywa. Watu wote wanaitazama Azam TV kuangalia.
Nimeona pikipiki zote hizi hamna shughuli yoyote.
Hawa wote unaona ni bodaboda hawa. Sasa hapa tulipokaa huu ni mtaa wa Simu. Ukivuka hapa huu ni Lumumba, ukienda pale Regeza Mwendo. Kwa kule nyuma kuna ukumbi. Pikipiki zilizopaki ni zaidi ya hizi. Ni nyingi, zote zimesimama kwa sababu ya Azam TV. Sasa ukisema Azam TV si lolote, wewe utakuwa na upungufu wa akili. Tayari wamefanya michezo hasa mpira wa mguu, ndondi kuwa na wapenzi wakubwa sana. Angalia mimi ni ustadhi, tena ni kidogo ni maarufu. Mimi naishi Dar es Salaam, Ibrahim Mkongomani.
Unaitwa nani? Ibrahim Mkongomani.
Naam.
Ndio.
Hapa nimekuja nyumbani kumsalimia mama, lakini unapozungumza issue ya Azam, Azam ni dude kubwa sana. Limefanya mpira wa Tanzania ukue, limefanya ligi ya Tanzania ikue, sio waseme watu. Kwa sababu huko nyuma uwekezaji ulikuwepo, lakini hatukuona timu zikiwa kubwa. Lakini baada ya Azam TV kuwekeza mpira umefanya nini? Umekuwa, ligi imekuwa, hata wasiopenda mpira sasa hivi wanapenda mpira. Na mhusika wa kibanda hichi ni huyo hapa.
Yuko wapi?
Huyo hapa huyu.
Huyu bwana.
Huyu bwana ndio mhusika.
Sawa. Sasa ngoja nimfuate muhusika nikaangalia ile nyomi humo ndani mara moja.
Ndio, sawa.
Eh bwana, asante shekhe.
Mimi nashukuru sana. Asante.
Eh bwana, hii ni Kigoma na kama unavyoona kwamba shughuli zimesimama. Yaani sio shughuli zimesimama, Azam TV wamesimamisha shughuli Kigoma kwa muda wa dakika 90, mechi tatu kwa wakati mmoja. Wewe unaweza? Niko na mmiliki wa banda la hapa mitaa ya Urusi. Kwa sababu waliosimamisha shughuli hii ya bodaboda ni Azam TV, sio yeye. Nataka na yeye kidogo atupeleke huko ndani tukaangalie hilo nyomi, kwa sababu kuna Kuna watu nje wamekaa hapa nje wengi wameshindwa kuingia, banda limejaa. Kigoma, huyu ndo mmiliki wa banda. Bwana unaitwa nani, jitambulishe?
Kwa jina naitwa Rajabu Yazidi Adamu Ibrahim.
Rajabu.
Rajabu Yazidi Adamu Ibrahim Makoti.
Azam TV wewe unaizungumziaje? Yaani kwa mfano Azam TV matangazo yamekata, watoto wanaenda shule.
Sasa ni ngumu sana kwa sababu Azam bana ndio burudani yani. Acha watoto mpaka sisi yani, kwa sababu ndio kila kitu.
Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga, roughly tuzungumzie tu roughly.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa maana ya dabi ya Simba na Yanga, kwa maana pia
Hapo madogo janja washaiba hapo. Yani bei gani unapataga?
Yani game ya dabi ya Simba na Yanga. Kwanza kiingilio ni buku yani kwa maana ya 1000.
Ndio.
Na mimi hapa na mabanda mawili yako double. Kwa banda langu moja linachukua watu kama 300, lingine watu kama 220. Kwa maximum watu kama 500 na zaidi hivi.
Kwa hiyo kama 500,000 fulani
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama 500,000 nafika.
mechi moja.
Game moja tu kama hii hapa hivi, namshukuru Mungu.
Sema Azam TV oye.
Azam TV oye.
Nje ya banda hili ambalo nimekwambia ajira zimesimama. Of course kuna baadhi ya ajira zinasimama, kuna baadhi ya ajira Azam TV wanazisimamisha, lakini kuna baadhi ya ajira zinaamka. Nimemkuta mama amekaa hapa nje ya banda, anauza matango, matikiti maji, anauza miwa, anauza maji, anauza ndizi, usanifahamu, anauza miogo, anauza karanga, anauza yani machungwa. Lakini huyu mama yuko nje ya banda hapa. Maswali yangu mimi namuuliza huyu mama, biashara yako huwa unaifanya kukiwa kuna mpira tu au hata hakuna mpira kwenye hili banda?
Naifanya wakati wowote tu, pakiwa kuna mpira, hata pakiwa hakuna mpira.
Kukiwa hakuna mpira na kama hivi kuna mechi kama hivi, utofauti upo au sawa sawa tu?
Utofauti upo mkubwa sana.
Utofauti upo alafu mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kukiwa kuna mechi risk inapatikana zaidi.
Ndio. Riziki inapatikana zaidi.
Wewe mwenyewe mpira unaupenda?
Ndio, mpira naupenda sana.
Timu gani?
Timu ya Yanga
Mashujaa na Yanga inakuwaje?
pia Mashujaa naipenda sana.
Ndio wamekutana sasa Mashujaa na Yanga, unafanyaje?
Ni bora wa draw.
Simba na Mashujaa
Bora Simba ifungwe.
unawaambia nini Azam TV?
Naiambia izidi kuboresha timu hizi, izidi kuendelea mbele zaidi, ili nizidi kupata na mimi fanisi ya kuendesha biashara yangu, mambo yaende.
Yaani mambo yaende.
Hasa upande wa biashara yangu nashukuru sana, maana mipira inapokuwepo na biashara yangu inaendelea.
Kwa hiyo kwa mfano Azam TV matangazo yao yakikata, waathirika Tanzania watakuwa wengi zaidi.
Ndiyo, watakuwa wengi sana. Kwa sababu hata mabanda yetu watakuwa hayana wateja, hasa wa mpira, pia hata biashara zetu zitazidi kulala.
Wamama wengi na wanawake wengi wanafanya sana tamthilia. Kuna matamthilia zile zinafanywa usiku. Unaangalia
Ndiyo, Otman.
Osman.
Ndiyo.
Kwa hiyo Azam TV kwanza inakupa riski kwenye biashara yako, alafu ikifika usiku inakuburudisha. Yaani ukitoka kukaa hapa Manake hawa watoto wa umndani wanaoangalia mipira vibanda umiza wengi wanakopo wana maneno machafu, wengi wauni wauni, si unajua tena discipline hakuna. Kwa hiyo ukishachoshwa na maneno makali hapa usiku unaangalia nini?
Naangalia kama hivyo tamthilia za aina mbali, kwanza za aina mbalimbali naangalia. Othman na nani naitwaje? Ile nyingine inaitwaje?
Ortug, sijui Ortug, sio?
Ndio, ndio.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Rajabu.
Huyu mjukuu.
Ndio, ni mjukuu wangu.
Mjukuu wa ngapi huyu?
Huyu ni mjukuu wa tatu.
Mjukuu wa tatu.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mariam.
Unasoma shule gani?
Muungano.
Shule gani?
Muungano.
Uko darasa ngapi?
La sita.
Nakuuliza swali, ukijibu swali langu hizi zote za wewe hizi. Sawa eh? Bibi shika bwana. Maana sija kuona. Nimempa bibi ashike hapa, namuuliza Mariam eh? Namuuliza Bi Mariam mjukuu swali, anasema yuko darasa la 6. 1 jumlisha 1. Sawa sawa. Swali halijaisha. Mbona unaanza kukosa swali mapema namna hiyo? 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2. Jibu lake ni ngapi?
Moja jumlisha moja sawa na mbili. Sijalelewa, rudia.
Narudia tena. 1 kujumlisha 1 sawa sawa na 2. Jibu lake ngapi?
Mbili.
Yaani swali langu lilikuwa la mtego tu kwamba 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2, jibu lake ngapi? Mwanzo ulishaanza kufeli, ulishaanza ku bana, Azam TV inatoa ajira, inaburudisha, alafu hatutaki kusifiwa. Huko kwenye mitandao wasifieni hao wanaopenda kusisi kimya kimya. Sisi dawa inaingia ndani, yani sisi dawa inaingia ndani. Max Nzengeli wa Kigoma. Huyu ndo Max Nzengeli, unaitwa Abdalla nani?
Abdalla Hamisi aka Max Nzengeli wa Kigoma.
Wa Kigoma. Kwani Max Nzengeli unamzungumziaje uwezo wake?
Nazungumzia kama mchezaji bora wa mwezi.
Wewe una imani kwamba msimu huu bingwa atakuwa Yanga Afrika?
Kwa nini asiwe Yanga?
Sasa hapa mtu wa Simba yuko wapi aweze kukujibu? Make nani? Nyinyi mmesajili wachezaji.
Wenyewe wamesajili mizigo.
Simba wamesajili?
Mizigo.
Bana, njoo bana.
Akipatikana mchezaji wa Simba mwenye kilo 55, mimi nampa hela.
Jamani Simba nasema. Ah?
Akipatikana mchezaji wa Simba mwenye kilo 55, mimi nampa hela.
Tupo hapo, mimi na kilo 100.
Yeah.
Na kilo 100 hapa nilipo.
Sio mshabiki.
Mchezaji
Mzaji wa Simba, timu nzima ile uwekwe mzani. Anachosema akipatikana mtu mwenye kilo 55, yeye anatoa hela.
yupo.
Nani?
Ngoma ana uzito huo na zaidi.
Ngoma ana kilo 67. Max Nzengeli ana 55. Na hilo ndio lilifanya timu nzima ni wazito kama wamefungwa mawe. Kwani uongo wewe uoni hapo?
Iko hivi, Simba kama Simba tuko vizuri.
Yeah.
Wewe unachukua ubingwa msimu huu?
Tuko vizuri sana na ndio maana tumeshawapiga. Kwanza hawa hawezi wakasema chochote, hawezi kuchukua kwa sababu tumeshachukua kwanza ngao.
Ubingwa unachukua msimu huu?
Kwanza hapa hapa wamefungwa goli, wanasema mpira umetokea nje. Tunauliza swali, mmeuona? Yaani si kwa Kiha. Ile goli alofungwa Simba tunaita humunyo.
Kwa lugha gani?
Kwa Kiha. Yaani imepita tobo, tobo ndo humunyo.
Kiha ndo nini?
Huyo anajua. Sasa ilipita wapi uliona?
Hapana. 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 Sio tobo. Sio tobo.
Hapa ameloana. Yeye ndo kanileta. Kaning'aniza nije huku, kaambia utadhalilika. Kwani mpira si unaonekana wazi?
Ila mpira bado hujaisha, bado hujaisha.
Mpira huo hauishi, kwani umetoka upepo umeshakwenda.
Kwa hiyo kwenye kikosi cha Simba hakuna mtu mwenye kilo 55.
Ayupo ni nani sasa? Max Nzengeli ana kilo 55. Yaani Simba wote ni wazito.
Iko hivi, unasikia? Yanga kwanza watajuta sana.
Kwa njaa zao wamemtoa Mayele. Sasa hivi watajuta. Simba sasa hivi tunapiga nje mpaka tunapiga nje mpaka ndani.
Kwanza
Maxi Nzengeli, Azam TV unaizungumziaje? Kwa sababu huu umati wote unaokuta hapa huu mmetoka humu ndani, lakini walosababisha yote ni Azam TV. Azam TV unaiambia nini? Maana hapa ni Kigoma. Sio Kigoma, hata mtu wa Bukoba, mtu wa Songwe, mtu wa Mbeya, mtu wa Tunduma, mtu wa Sumbawanga anapata huduma sawa sawa mnayoipata nyinyi. Unaizungumziaje Azam TV?
Kwanza kwa sisi ambao tumeangalia mpira zamani, tunasema tunaipa kongole Azam TV kwa sababu vitu vyote tulikuwa tunavisikia kwenye redio, mtu unatembea na redio kutoka hapa mpaka mjini. Lakini leo tunapaswa kwanza kuwajua wachezaji wetu na uwekezaji aliowekeza Azam TV. Kwa mimi nasema wametupa kitu bora zaidi, na namaliza kusema 10 daima ni ya uhalali, sio Azam yetu wanajisifia, ni ya uhalali kwa sababu wametupeleka pazuri. Sio kwenye soka tu, vingi tunaviona, sio kwenye soka tu.
Kwa hiyo kumi daima ni ile yenyewe kabisa.
Ndo yenyewe. Ndo yenyewe.
Ukiondoa soka, masumbwi, suaga mnakuja kuangalia vile
Vizuri sana.
Wewe kwenye ngumi hasa ni mshabiki wa nani?
Mimi kwenye ngumi ni mshabiki wa Hassan Mwakinyo. Bondia ambaye atapotea mapema ni Mandonga. Kwa mimi naamini.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu pale mimi sijaona bondia.
Wewe na Mandonga mnaweza mkasimama ulingoni?
Hii swala mimi sio bondia.
Mbona umesema sio bondia?
Na ndio maana kuna maana ya neno mshabiki. Mzee paka kamari na mshabiki. Ndio itakuwa bondia ikose mshabiki.
Mandonga unasikia?
Na Mandonga angalia asije kufia uwanjani.
Kwa yani Mwakinyo, naomba sifa mbili tu za Hassan Mwakinyo.
Kwanza sifa ya kwanza mimi nampenda pale anapolimaliza pambano. Yani anamaliza kweli pambano, unaona kabisa hili pambano Mwakinyo kagombana. Na pia la mwisho kabisa mimi nampenda kabisa akifanya mistake ni kuja hadharani kusema hapa nilikosea kwa mashabiki wake. Ndio hiyo tunalipenda sisi. Lakini kuna mwingine anapigwa na hakubali kama kapigwa.
Unaangaliaga rally?
Ipo Elalia
Kuna program ya rally kwenye mashindano ya magari yani.
Racing.
Racing.
Kusema kweli huwa muda ndio nakosa, lakini huwa naiangalia kama dakika ngapi kwenye zile nini tu.
Tamthilia
Tamthilia naangalia.
au unamwachia mama nyumbani?
Tamthilia naangalia.
Unaangalia tamthilia gani ambayo wewe?
Naangalia kwanza Ottoman. Ottoman naiangalia, inanifundisha vitu vingi.
Kwa hiyo wewe kwa siku, yani kwa siku kuanzia asubuhi mpaka unaingia kulala, Azam TV unaiangalia mara ngapi?
Mimi kusema kweli Azam naiangalia mara 4. Kwanza naangalia kipindi cha Morning Trump. Kimaliza hapo naangalia habari. Kutoka hapo naangalia tamthilia. Na usiku kama yani kama naangalia asubuhi.
Morning Trumpet unaangalia kweli? Nitajie mtangazaji mmoja Morning Trumpet.
Na imani majina sijakali, lakini huwa hutangaza mwanamke na mwanamume. Na wote ni vijana.
Mwanamke anaitwa Hilda.
Na mtu mmoja mfupi mjanja mjanja sana, jina lake sijalikalili.
Anavaa miwani.
Huwa anapatikana kwenye kipindi cha demokrasia kama sikosei.
Yeah. Anaitwa Good Luck Paul.
Na pia tena kwenye habari kuna kitu nilikuwa tumekimisi upande wa kutangaza habari.
Sasa
Charles Hilary na Ivona Kamuntu, na lile neno wanapenda kulitumia kama Charles Hilary huwa anamtangaza Ivona mwenzangu, afu anacheka.
Ivona Kamuntu. Kwa hiyo umemisi ile kapo ya Charles na
Kapu ile ya habari bana, kusema kweli mwanzo ilikuwa kama ina comedy na mwisho kwa na comedy. Wakati TV inamoleka, inawalomeka wale mabwana, inawamoleka. Baada ya kutangaza habari kwanza wako wanachekeshana.
wewe kabila gani?
Mimi ni muha kwa baba.
Ni Muha. Na hapo ulisema kuna neno ulisema kwa lugha ya Kimuha ulisema.
Yani kwa Kiha mpira ukimpita mtu chini, yani tobo, sisi tunasema humunyo.
Humunyo.
Humunyo. Na ndio leo Simba wameupata humunyo. Mimi nitasema Azam TV ndo nyene.
Azam TV
Ndo nyene, ndo nyene.
Ibakomeye.
Umesikia hii ndo nyene.
Amagambo bukebuke.
Wazaramo wanaongea sana.
Sawa.
Nafikiri yule Dulla Makabila aliimba ile nyimbo akataja mikoa na makabila na utamaduni wake. Utamaduni wa Kigoma nafikiri Watanzania wengi tunaufahamu.
Hata mimi niko Kigoma leo, nafikiri nitalala saa 2 kamili. Kutembea tembea usiku sitatembea kutokana na security yangu. Kwa sababu leo nimeamka nimekuwa sijawahi sijui nimeelimishwa sielewi. Why Kigoma yani mashujaa inashinda tu ni wachezaji wale au?
Kwanza tunataka tuwape taarifa, dunia inaongozwa na mambo haya.
Matatu.
Elimu, fedha na uchawi. Huu ndio mfumo.
Sikiliza, dunia inaongozwa na vitu vingapi? Dunia inaongozwa na vitu gapi?
Na vitu vitatu: elimu,
Cha kwanza, cha pili,
fedha, cha mwisho ni uchawi.
Bana, hii ni Kigoma. Niko Kigoma, mitaa ya Urusi. Anasema ni Kigoma, anasema dunia inaongozwa na vitu vitatu: elimu, fedha,
Uchawi wa kwetu.
Ukija Kigoma utoki, uwe Simba, uwe Yanga, uwe Azam, uwe Mtibwa, uwe Dodoma Jiji,
Uwe Yanga, uwe Simba, hautoki hapa. Hapa ndo Kigoma, mwisho wa reli.
Yoyote anayekuja pale atoki.
Lazima afe hapa. Ukija yoyote lazima ufe.
Na sifa yenu kubwa Kigoma ni nini?
Uchawi mzee. Hakuna namna.
Soka Kijiweni.